Niendelee kutoa wito kwa waajiri wote na taasisi zetu mbalimbali nchini kukitumia chuo hiki cha utumishi wa umma kwa ajili ya kuendelea kuboresha utendaji kazi wa taasisi zao na watumishi kupitia mafunzo mbalimbali yanayotolewa na chuo hiki. Chuo hiki kama nilivyosema kinatoa kozi fupi za muda mfupi na kozi za muda mrefu katika ngazi ya shahada, astashahada za awali na astashahada na astashahada na shahada ya kwanza. Ingawa kwenye shahada ya kwanza hapa tunayo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuimarishe nguvu, tuhakikishe kwamba tunatoa shahada pia katika chuo hiki cha Tabora. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na alitamani iwe mapema iwezekanavyo. Ni kweli chuo cha Dar es Salaam tunatoa, lakini tuendelee kujiimarisha zaidi, lakini tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba na chuo cha Tabora kinatoa shahada katika kozi za secretarial na pia utunzaji wa kumbukumbu. Haya ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais. Bila shaka mnaendelea kupambana katika kuhakikisha tunatekeleza. Nafahamu kwamba katika maandalizi hayo mmekumbana na changamoto mbalimbali za kuhakikisha kwamba miundombinu ya hapa inakuwa vizuri, imara, itakayofanana na utoaji wa shahada, ikiwa ni pamoja na kuimarisha watendaji kazi kwa maana ya nguvu kazi, walimu na facilities zitakazosaidia utoaji wa shahada. Haya yote haya ni changamoto na mmeyasema katika changamoto, na mimi nirudie tu kuambia tunaipokea, lakini endeleeni kutumia nguvu ya za ndani kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa, na pale mtakaposhindwa basi mlete kama kwa maelezo mahususi mmeshindwa wapi, ili tuweze kuwasaidia. Eneo jingine la pili ambalo nitaka nisisitize ni umuhimu wa mafunzo elekezi ya awali, yaani staff induction course au training. Imekuwa ni tabia kwamba baadhi ya taasisi nyingine zinajitahidi, lakini baadhi ya idara, taasisi, mashirika na hasa mamlaka za serikali za mitaa zinashindwa kuwafanyia kozi elekezi watumishi walioajiriwa pale wanapokwenda kuanza kufanya kazi, na kwa hivyo kujikuta wanaenda kuingia katika majukumu ya kuwa watumishi wa umma huku wakiwa hawajapata mafunzo ya utumishi wa umma unakuwaje. Kozi hizi ni muhimu sana, na kwa hivyo nisisitize kwamba idara, taasisi za umma na mamlaka zetu za serikali za mitaa na mawizara, pale pote ambapo watumishi wa umma wanaajiriwa, ni muhimu wakapata induction training ili wajue wanakwenda kufanya nini wanapokwenda kukutana na umma. Hili ni muhimu sana, na sisi kama taasisi kiongozi katika masuala ya utumishi wa umma kwa maana ya training and research, ni muhimu sana tukawa tunasisitiza, sababu sheria inaturuhusu, lakini pia kuwaalika kama hawawezi kufanya hivyo, tukawasaidie kufanya hizo induction training kwenye taasisi au hata kuwachukua tukawafanyia sisi, ili waende kuwatumikia wananchi wakiwa wamekamilika katika hali ya utayari wa kuwahudumia wananchi. Kimsingi, mwenyekiti wa bodi ya ushauri na wanamahafali na sote tuliohudhuria hapa, wakati mwingine inakuwa ni pengine si wote tunaofahamu maana ya utumishi wa umma, na hili ndio tatizo kubwa linalozaa matatizo mengi sana, hata ya kutokuwa na ufanisi wa kiserikali Na pia ufanisi wa utoaji huduma kwa wananchi. Mtumishi wa umma ni mfanyakazi wa umma na umma ni mwananchi. Yaani ukisikia huo umma, huyo umma ndio mwananchi. Yaani bosi wa mtumishi wa umma ni huyu mwananchi. Kwa hiyo unapokutana na huyo mwananchi, ujue umekutana na bosi wako. Na kwa hivyo unapomhudumia, ujue unamhudumia tajiri. Kwa sababu tajiri akikununia, maisha yako wewe mfanyakazi ni magumu sana. Sasa sidhani kama tunaielewa dhana hii. Ukienda huko kwenye maeneo yetu tunakotoa huduma za kijamii, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye kilimo, hawa walioajiriwa na serikali, iwe ni kwenye vyombo vyetu vya usalama kama polisi, zimamoto na mamlaka mbalimbali za serikali, ukienda kule utafikiri mwananchi ndio utafikiri mwananchi sio bosi, utafikiri mwananchi ndio mfanyakazi, halafu mtumishi wa umma ndio bosi. Yaani tumegeuza mambo. Si tunaelewana hapo jamani? Si huko huko kwenye huduma kule, ukienda kule utafikiri mwananchi, utafikiri ndio mfanyakazi, na huyu mtumishi wa umma ambaye ndio mfanyakazi na bosi wake ni huyu mwananchi, utafikiri ndio bosi. Tumepindua mambo. Badala ya kumwambia samahani, subiri kidogo, nikimaliza kumhudumia yule utaingia, sogea kule, toka kule. Ndio customer care yetu huko. Wakati sisi ni watumishi wa umma. Kwa hiyo ni vizuri utumishi wa umma ukaeleweka, na hao wanaokwenda kutumikia umma wakajua nafasi yao dhidi ya wale wanaowatumikia kwamba ni mabosi wao. Yaani sisi viongozi wa umma na watumishi wa umma, mabosi wetu ni wananchi wanaokuja kupata huduma kwetu. Kwa hiyo wakija lazima tuhakikishe tunawahudumia vizuri. Tumeelewana? Sasa mimi ndio ninayesimamia utumishi wa umma Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayasema haya kwa sababu ninaishi huko kwenye jamii na ninaiona hiyo dhana haieleweki vizuri. Kwa hiyo mtu akimaliza akawa mhandisi, akimaliza akawa mhasibu, akawa daktari, akawa afisa wa mifugo, afisa wa kilimo, popote huko aliko ambako wanatakiwa kuwahudumia wananchi, wakipata huduma nzuri waende wakatekeleze majukumu yao ya kujenga nchi ili nchi iwe na maendeleo. Sisi tunajigeuza, sisi ndio mabosi, halafu wale wananchi ndio wafanyakazi wetu.